Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Leo nakujia tena na topic hii. Nataka niseme hivi. Ni watu wachache sana ambao wanajua kwa nini tunaokoka. Kuna watu wanajua tunaokoka ili tuende mbinguni. Nataka nikwambie, lengo la kuokoka sio kwenda mbinguni. Narudia tena, hatuokoki ili tuende mbinguni. Na kama tungekuwa tunaokoka ili tuende mbinguni, maana yake Mungu angesubiri wakati unakaribia kufa ndo akuokoe, au ingekuwa baada tu ya kuongozwa sala ya toba unakufa. Kwa sababu kama Mungu anataka uende mbinguni, kama tu anataka uokoke kwa sababu anataka uende mbinguni, hilo ni dogo kwake. Angesubiri unakaribia kufa ndo anakuokoa. Kwa nini Mungu anakuokoa mapema? Una miaka 30 mbele, unakutana na majaribu, unakutana na nini? Mungu haruhusu chochote kibaya kikutokea, anakulinda. Kwa nini? Hatuokoki ili tuende mbinguni. Kwa hiyo hata injili ya kuandaa watu waende mbinguni sio injili ya Yesu. Hakuna mahali Yesu aliwaambia watu waende mbinguni. Hebu angalia kitabu cha Yohana 17 mstari wa 15. Angalia, anasema hivi, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Unasikia hiyo? Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Uwalinde wakiwa wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo lengo la Yesu sio kwamba wewe uende mbinguni. Uwe hapa hapa duniani ulinde. Kwa nini Mungu hataki wewe uende mbinguni? Kwenda mbinguni ndiko ulikotoka. Duniani hapa pana kazi ya Mungu. Duniani pana kazi ya Mungu. Kwa hiyo unapookoka, Yesu alisema maneno haya, anasema hivi, mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Kwa hiyo unapookoka wewe ni mtendakazi, sio mtu wa kwenda mbinguni. Hapa ni shambani. Kwenda mbinguni, Biblia nasema heri mtu yule ambaye Yesu ajapo atamkuta anafanya. Yesu anapokuja atakukuta unafanya mapenzi yake, anakuita wewe heri. Kwa hiyo tunapozani kwamba injili ya kuwasisitiza watu waende mbinguni ndo injili, injili ya kukemea dhambi ndo injili. Ngoja nikwambie kitu, dhambi huwa haiondoki kwenye maisha ya mtu kwa kuikemea. Nataka nikwambie, kama una mtoto yote ambaye ana tabia mbaya alafu kamkemea na dhambi kaondoka, basi hiyo tabia ni ameiga. Lakini kuna vitu vingine ambavyo viko within. Ndo maana Yesu waliposema nakaa na wenye dhambi, anafanya nini na wenye dhambi, ni rafiki yao wenye dhambi, Yesu akasema hivi, mimi ni daktari. Nini kinachotokea? Tunapoenda kanisani tunaenda kutibiwa. Dhambi huwa inatibiwa. Kwa mfano, Biblia inasema hivi, ndani ya moyo wa mtu kunatoka uzinzi, kunatoka uaji, kunatoka uasherati, kunatoka mawazo machafu ndani ya moyo wa mtu. Lakini ndani ya moyo wa mtu humo humo kuna chemichemi za uzima. Manake kuna namna moyo ukiyumba unakutana na uzinzi. Lakini Mungu anasema hivi, mimi ninaujua moyo na ninauchunguza. Maana yake kama moyo wako umeharibika, Mungu anaweza akauchunguza moyo na akajua nini kipo ndani ya moyo na akausaidia moyo na akauponya moyo. Baada ya kufanya vile vitendo vibaya, baadaye ukaanza kufanya vitu vizuri. Okay, kwa nikwambie, wana wa Israeli walipewa amri 10. Wao walikuwa wanavaa paka beji shingoni ili kujilinda na dhambi, lakini bado walishindwa. Walitoka Kanani mamilioni ya watu, lakini Kanani walifika wawili. Nini kilichowashinda? Kwa sababu huwezi ukaishi kwa sheria na ukawa salama. Lakini Yesu alipokuja akasema, amri nitaziandika kwenye moyo wako. Yaani kuna kitu we mwenyewe ukifanya ndani yako unajisikia kufanya nini? Kujuta. Unaona? Sasa unashangaa leo watu wanasema, unajua watumishi wanatakiwa wakemee dhambi tu, wakemee dhambi. Dhambi haimwachi mtu kwa kumkemea. Hata kama dhambi huwa inatibiwa. Ndio maana Yesu huwa anaitibu dhambi. Ulikuwa mzinzi, unashangaa uzinzi haupo. Ulikuwa mlevi, unashangaa ulevi haupo. Ingekuwa dhambi inatoka kwa kukemea. Ndio maana hata kama watu wanaokoka kwenye mkutano, hawaokoki kwa sababu tunawakemea. Wanaokoka kwa sababu Yesu anawavuta kutokana na lile neno tunalolisema. Tunapowaambia watu njoni kwa Yesu, Tunawaambia watu waje kutibiwa. Ndio maana mtu anaweza kaja kanisani, anapofanya ibada kuna baadhi ya tabia zinabadilika, baadhi ya tabia zinamwacha, baadaye huyu mtu anakuja kuwa kamilifu. Na kitu kingine ambacho kinamjenga mtu ni mafundisho, sio mahubiri, ni mafundisho. Sasa mimi naweza nikasema hivi, lengo la Mungu anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sasa hapa ngoja nikwambie, kumbe Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Unaona? Sio tufe, shetani ndo anayeua. Ndio maana kuta kuna kauli mbalimbali watu saizi wanasema, Mungu alimpenda zaidi. Kwa Mungu akikupenda eta nakuua. No, Mungu akikupenda anakupalilia ili uendelee kuzaa. Ndio maana ya wokovu. Sasa wokovu sio kushindana na dhambi. Wokovu ni dhambi kutibiwa na kukuachilia. Ndio maana kuna watu wanashindana na dhambi, wanakemea na dhambi, sasa baadaye wamechoka. Baadaye wanajikuta sasa hatufai. No, jiweke kwenye mikono ya Yesu. Yesu anajua kutibu. Wewe jinyenyekeze chini ya mkono wake. Daudi alimwambia Mungu asema, nalizaliwa katika hali ya uovu. Unaona? Dhambi tunatibiwa. Ndio maana hutaki kumcheka mtu, unatakiwa kumsaidia mtu, tuwaelekeze watu kwa Yesu anayetibu dhambi. Sasa leo watu wanataka kila mtu akemee dhambi. Kwani kwambie, siku nitakapokuja nitakwambia moti. Kwa mfano ngoja niseme mwinjilisti. Mwinjilisti kazi yake yeye ni kuhubiri toba, ndo kazi yake. Mwalimu kazi yake ni kufundisha, kuwajenga watu kutumia neno. Lakini ukiangalia manabii ni kutabiri. Ndio maana hakuna huduma ambayo watu wanaomba kama manabii, haipo. Nabii anatafuta neno. Sasa nabii aweza kawa sawa na mwinjilisti. Unaona? Na huduma inayoendana endana na waganga ni huduma ya kinabii. Kwa sababu nabii ni kama mganga mganga hivyo hivyo, kwa sababu huyu ana roho ya utambuzi, huyu ana roho ya maarifa na roho ya kihekima. Kwa hiyo ni watu ambao, kwa mfano wewe Yeremia anaambia nenda kachukue mshipi kauroweke kwenye maji, sijui weka kiunoni, sijui ende wapi. Hivyo vitu sasa unakuta havi make sense. Ndio maana manabii waache hivyo hivyo na mambo yao. Mimi nashangaa, wewe sio nabii, unataka kumsaishe nabii, uwezo umeupata wapi? Kazi ya mtume, mtume ana neno, mtume ana revelation, ana ufunuo. Anaweza kaamka na ufunuo, akalala na ufunuo. Ukimwambia kuna hatari ndo anakoenda. Nasikia? Kwa hiyo mimi nadhani kuwafanya watu wawe wazima, kuwafanya watu wawe na afya ndio lengo la wokovu. Wokovu ni kila mtu kufanya kazi. Yaani kila mtu akae kwenye kipaga chake, ndio inaleta maana ya nini? Ya wokovu. Injili ya kusema tunaenda mbinguni, Yesu anakuja kulichukua kanisa, jamani tujiandae, Yesu anakuja kulichukua kanisa, zinawapa uvivu. Fanya kazi. Yesu anasema ni heri mtu yule ambaye atakapokuwa anakuja atamkuta anafanya, atamkuta anaomba, atamkuta anatoa, atamkuta anahubiri, atamkuta anafanya, sio atamkuta yupo kutukana wengine. Leo nimekuta yani kuna watu injili yao asipomsema mtu, sasa asipomsema mtu wapandi. Kwa mfano yuko nabii fulani kule, we unashinda kutafuta wenzako anafanya nini? Siku Yesu anakuja, aliyekuhakikishia kwamba uko sahihi nani? Yesu anakuja, wenzako anapata taji, alafu nashangaa. Aliniambia babangu, mchungaji wangu, akaniambia hivi, akasema mwanangu, kitu ambacho tutashangaa mbinguni ni wale ambao tuliwakusudia kuwakuta alafu tusiwakute, na wale ambao tulikusudia kutowakuta alafu tukawakuta. Akasema hicho kitu ndo vituko utakavyovikuta wapi? Mbinguni. Kuna watu leo wanafanya kazi lakini wametumwa. Imagine Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimsimamisha pale kwa ajili ya kazi. Sasa leo unataka kama wewe unahubiri toba, wote wahubiri toba. Sasa kama unataka miguu yote iwe miguu, kichwa kina kazi gani? Macho yana kazi gani? Lazima tuwe tofauti, na huo tofauti ndio unaosababisha tuitwe mwili wa nani? Wa Kristo. Mimi nipende kusema na kanisa, ninasema tena tena, nitakuwa nasema mind your own business. Kaa kwenye kimpaka chako. Yesu alisema heshimu babako na mamako, sio ili mfe haraka, ili muwe na siku nyingi za kuishi duniani. Sipendi kufa kwa mtu mwenye dhambi, ni heri aghairi aishi. Sasa wewe unayesema, alafu sasa nyewe mnaosema tunaenda mbinguni, mbona mkiumwa mnaenda hospitalini? Kwa sababu njia rahisi ya kwenda mbinguni ufe. Ukiumwa unaenda hospitalini. Kwa nini tunataka tuishi, tuigeuze dunia? Mimi kwa mfano nikwambie tu wazi, Kitu anachokifanya Askofu Gwajima nakipenda mno. Hicho anachokifanya akina Mwamposa nakipenda mno. Ibada anazofanya akina Mwakasege za maombi nazipenda mno. Kwa nini? Kwa sababu hizo zinaharibu kazi za shetani. Ndio hicho mwana wa Adamu alidhihirishwa, sio tuende mbinguni, alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa wewe unataka tuende hapa, ni mwendo wa kupambana, mwendo wa kuvunja. Mimi niwaambie, kama manabii mafuta yanavunja kazi za shetani, vunjeni, kwa sababu hata mafuta ni ya Mungu. Kama udongo unaweza ukasaidia kazi za shetani zikavunjika, mbona wachawi wanatumia vitu? Mbona wao wanatumia? Tuache ili utumie uwe na ufunuo. Kama hujapewa ufunuo, kaa kimya, endelea kwenda kwenye wito. Biblia inasema kila mtu na enende sawa sawa na nini? Na wito wake. Kama unasukuma wewe, usitumie mafuta, usiguse, kwa sababu utajeruhiwa. Kama hawa nao waliopewa kutumia mafuta waache, wewe tumia kile ulichopewa kufanya nini? Kutumiwa. Mimi nakwambia mwana wa Adamu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za nani? Za Ibilisi. Ndio maana nasema siombi kwamba uwatoe ulimwenguni. Nataka uwalinde wawemo wapi? Ulimwenguni. Alafu kuna mara anasema ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sio ninawatuma kama mbwa mwitu, kondoo, muwe na busara duniani. Kuna mahali Biblia inasema muwe na busara kama nyoka. Hizo busara ziwasaidie. Sasa kuna watu wanaosema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Yesu alishakufa kwa ajili yetu, hataki tena sisi tufe kwa ajili yake. Alishakufa tayari yeye ili sisi tuwe hai, kwa sababu alishalipa gharama. Kwa hapa ukiona kifo kinakukimbilia, kimbia, kama akina Paulo. Kuna wakati walitimua mbio, mitume kuna wakati walijificha, kuna wakati walipobananishwa walijikuta wanasema. Si tunaelewana vizuri? Kwa haupo duniani ili ufe, uko duniani ili uibadilishe system za kidunia kwa kutumia hicho ulichopewa. Kama umepewa kuombea wagonjwa, ombeaga marais waokoke. Na ndio maana silaha moja ambayo natamani warokole tungekuwa nayo, kuwa na hera. Tunatakiwa warokole kuwa na hera kuliko mashoga. Tuwe na hera kuliko wasanii wa Bongo Flava. Tuwe na hera. Yaani warokole tunatakiwa tuwe na hera. Injili yetu itagusa watu. Sasa Afrimaso tutatoa, tuwe na hera. Mungu atusaidie.